Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ni waziri wa afya. Mwaka 1975 hadi mwaka 1977 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya kazi katika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mnamo mwaka 1977 alijiuzulu kwa kuwajibika kutokana na mauaji ya wafungwa yaliyotokea mkoani Shinyanga yaliyofanywa na maafisa wa chini ya wizara yake iliyokuwa akisimamia. Hatua ya uwajibikaji wake Alhaji Ali Hassan Mwinyi ilimpatia heshima kubwa ambayo imeenziwa hadi sasa. Mwaka 1978 hadi mwaka 1981 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya kazi kwa uteuzi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Pia mwaka huo wa 1978 aliongezewa mawanda na kutakiwa kusimamia nchi za Kiarabu, yani Middle East, kama High Commissioner wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliitwa nchini mwaka 1981 na kuwa waziri wa maliasili na utalii kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 84. Katika mabadiliko madogo ambayo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyafanya katika serikali yake. Mwaka 1985, kufuatia uamuzi wa Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kung'atuka madarakani, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Kazi ya uongozi katika taasisi mbalimbali nchini. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewahi kuwa mkuu wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kuanzia mwaka 1985 alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka alipostaafu, na baadaye aliteuliwa katika vyuo kadhaa ikiwepo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aidha, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi anayo foundation ijulikanayo kwa jina la Ali Hassan Mwinyi Foundation. Hii inajumuisha na kuendeleza desturi zake za kushajiisha ustawi wa watu walio katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa akishajiisha matumizi ya Kiswahili katika kuunganisha nchi zetu za Afrika baada ya kuunganishwa na lugha za waliokuwa wakitawala, alipewa heshima ya kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA.